Ndugu zangu, jambo hili la sensa ni jambo muhimu sana. Ni lazima hata sisi bunge na serikali kwa ujumla katika kupanga shughuli za maendeleo lazima kuzingatia swala zima la idadi ya watu, rika zao, wako wapi, makazi yao yakoje, hali yao ya uchumi ikoje, mahitaji yao ya kijamii yakoje, na mambo mbalimbali ambayo yatapatikana kutokana na dodoso litakalokuwepo wakati wa sensa. Ni muhimu sana. Lakini tukumbuke viongozi kwamba kwanza kujitokeza kwa watu katika kuwepo na kuhesabiwa ni jambo muhimu sana, litatuhitajia sana tushirikiane na wenzetu wote kuhakikisha Watanzania wote wanahesabiwa, lakini pia wanajibu maswali kwa ufasaha na kwa ukweli ili tupate takwimu ambazo ni kweli. Kuhesabiwa sio kitu rahisi. Ziko baadhi ya nchi hawana sensa kwa sababu hawaamini katika kuhesabiwa. Kwa mfano sisi Wagogo hapa, ukitaka kuhesabu mifugo ya mtu, yani akwambie kwamba na ng'ombe ngapi, mbuzi ngapi, kondoo ngapi, utapata tabu kidogo. Na kwa sehemu kubwa anaweza kupata takwimu ya uongo. Ni utamaduni wetu, tuko hivyo. Hata ukimuuliza mtu una watoto wangapi, kidogo ni swali ambalo ni yani mtu haraka haraka, watoto wangu nawatakia nini? Au una wake wangapi? We shida yako nini bwana? Kwa hiyo kuna vituko vinavyoendana na mambo ya sensa. Tunawatakia kila la heri waandaaji. Tunawaahidi sisi kwa niaba ya wenzangu wote mkoa wa Dodoma, tutahakikisha kwamba kwa kweli tunafikisha ujumbe na mnapata ushirikiano wa kila aina ili tuweze kupata takwimu halisi zitakazosaidia sana katika kupanga maendeleo ya nchi yetu.
Sensa ni kitu muhimu sana katika ulimwengu wowote ambao unaitwa ulimwengu wa maendeleo. Sisi Tanzania sasa tumeingia uchumi wa ngazi hii ya tatu. Ni uchumi mkubwa wa kimataifa. Hatuwezi kwenda tumefunga vitambaa machoni na barakoa juu yake, halafu tunaendesha uchumi. Hatutaweza. Kwa hiyo inabidi tutumie sensa si kwa ajili yetu tu, lakini na mataifa ambayo tunashirikiana nayo. Maana wakisema nyie uchumi wenu umekuwa kwa kiwango kile ambacho hata wao wanapimia kiwango hicho hicho. Kwa hiyo sisi wito wetu mkubwa ni kwamba Tanzania tujitokeze kuhesabiwa, si kitu chochote, sio mambo ya dini wala sio mambo ya siasa, ni mambo ya kujua sisi Watanzania tuko wangapi. Kama mama nyumbani amepika chakula, yeye anadhani mko 10, kapika 10, wanaingia watu wako 20. Kuna wengine hawa 10, wengine hawatakuwa hawakuwemo kwenye hesabu. Kwa hiyo heshima ni kwamba wewe Mtanzania wakisema tuko milioni sijui 70, na wewe useme na mimi nimo humo. Sio ulipiga chenga kwa sababu yoyote ile, halafu useme na wewe umo. Haumo, unakula cha wenzio ambacho wewe hukuingia. Kwa hiyo hao wake wangapi? Sema tu, ni sifa yako tu, una wake 10 sawa tu. Kwa hiyo kuna hilo, halafu kutakuwa na lugha ambayo inakufanya wewe uende kujihesabu mwenyewe. Hakuna cha kutisha mtu yoyote. Kwa hiyo tunasema sensa yetu itakuwa ya mafanikio, na mafanikio hayo yatatufanya sisi tuonekane katika sura ya ulimwengu kama na sisi tupo. Na hawa wadau wetu wanasifia kwamba Tanzania peke yake kila mwaka miaka 10 tunahesabiwa. Na wanasifia safari hii maswali yatakayokuwepo ni yale yanayomhusu mwananchi wa kila siku, maisha yake, mjasiriamali, nani, kilimo, nini, vyote tutahusika mambo ya uchumi. Kwa hiyo wanafikiria kwamba tukifanya vizuri tutakuwa mfano kwa nchi nyingi.
Basi nianze kwa kusema kwamba sensa ya watu na makazi ni zoezi ambalo limeendelea kufanyika ndani ya nchi hii tangu enzi za mkoloni na serikali za awamu zote. Sensa ya kwanza hapa nchini imefanyika mwaka 1910.
Ndio sensa ya kwanza. Zikaendelea sensa nyingine mwaka 56 kwa wakati huo Tanganyika, 57 kwa upande wa Zanzibar. Ikaenda hivyo sasa. Baada ya kupata huru 61 ndio tukafanya sensa nyingine baba wa taifa mwaka 67. Wakati huo tulikuwa Watanzania wapatao milioni 12.3 mwaka 67. Tukaja tukafanya sensa nyingine mwaka 78. Tukaongezeka Watanzania. Tukafika milioni 17.5 mwaka 78. Tukaja tukafanya sensa nyingine mwaka 88. Tukaongezeka kidogo pale. Tukafika milioni 23.3 mwaka 88. Tukaja tukafanya nyingine mwaka 2002. Tukafika pale milioni 33.3. Tukafanya sensa ya mwisho 2012 ambao tulikuwa milioni karibu 49. Sasa sensa ya sita itakayosimamiwa na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambayo serikali hii imedhamiria kufanya sensa hii kwa weledi wa hali ya juu, inaenda kukusanya takwimu hizi ambazo zitatupatia takriban watu wapatao milioni 64 kwa rika zote. Ina maana tunaongezeka kila mwaka watu milioni 3.1 kila mwaka. Watu wataendelea hivyo. Kwa hiyo kwa msingi huo hatuna budi wote kwa umoja wetu kushiriki ipasavyo ili twende tukahesabiwe.